How are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo nataka niongelee kitu kimoja kizuri sana ambacho kinahusiana na product ambazo zimetolewa na baadhi ya benki zetu, sehemu za nani za pesa, si ndio? Financial institutions zetu. Kwa hiyo product ya kwanza ni CRDB. Najua iko kitu tumeshafanya, nimeshakifanya. Nilitoa video kuhusiana na CRDB, ile nani yao inaitwa Umoja Fund, ya iti Umoja inaitwa nini? Inaitwa Kijani, ambayo inatoa 10%. Kwa hiyo bondi yao inaitwa Kijani. Kwa hiyo hapa nataka nifanye balance kidogo. NMB nao wametoa product yao hii hapa. Ipo kwenye nani ya Millard Ayo ambao walikuwa wanatangaza huko, wamesema ukiweka milioni 150 utakuta milioni 178. Kwa hiyo ukiona kitu kama hiki inamaanisha hapa ni uwekezaji wa mwaka mzima, sio wa siku moja. Kwa hiyo utachukua milioni 178 utatoa milioni 50, unapata milioni almost kama 28 million hivi, milioni kama 28. Lakini kikubwa ni kipi sasa? Kwa sisi ambao tupo kwenye uwekezaji, ukiangalia namba hizi hapo zisikutishe. Haya ni mambo ya biashara tu. Ukiona hivi isikutishe, ni mambo ya biashara. Tunachoangalia, mimi watu wengi huwa wanawafundisha vitu viwili. Rate of return pamoja na nini? Na time. Kwa time yetu ni mwaka mmoja. Je, rate yetu ni ngapi? Lakini hapo ukiangalia rate yetu inakwambia unapata faida ya milioni 128 kutoka milioni unapata faida ya milioni 28 kutoka milioni 150 ambayo umeweka. Lakini ukisikiliza hii video hakusema ni riba ni asilimia ngapi, labda iwe mwishoni, lakini hakusema. Lakini kiuhalisia riba yake ni 9.5%. Kwa hiyo bado ipo nyuma ya bond ya zile bondi za CRDB, lakini ni competition nzuri kwa sababu hapo wamejitangaza vizuri, wameweka caption nzuri ambayo inakuvutia wewe uende kuwekeza pesa zako. Na it's a good thing kwa sababu ni sehemu ambayo itakupa wewe return nzuri tofauti na hizo sehemu nyingine, wala tofauti na product zao zingine ambazo wanazo, kwa sababu product zao zingine za kawaida fixed deposit yao inakuwa kama na 6% hivi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanataka kuwekeza kwenye mabenki sehemu zingine unaona hawaelewelewi, unaweza kuwekeza kwenye hiyo NMB, nao wamekuja nayo. Kwa hiyo nataka nifanye comparison kidogo. Na hawa wanaanza na 250,000. Kwa hiyo tunakuja sehemu ya pili, tunakuja kwa benki nyingine ambayo hii hapa ni TCB, Tanzania Commercial Bank. Tunajua iliko ni kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaita benki ya Posta, lakini sasa hizi inaitwa TCB. Hawa walianza na 13%. As the time goes on, kama tunavyojua, mara nyingi pesa wanazopewa hao wanaenda kuwekeza sehemu nyingine ambayo ina return kubwa ili wewe wakupa 11%. Aidha wanakopesha watu au wanaweza kuikopesha serikali ili iweze kupa. Kwa hiyo pesa nyingi sana huwa wanakopesha serikali ambayo inakuwa kipindi kile ilikuwa inatoa 16%, almost 15, 16. Kwa hiyo wakikupa 13% wao walikuwa wanabaki na 12% kama faida. Lakini kwa sababu rate of return ya government bonds zilipungua, na wao wakapunguza kutoka 13% mpaka 11%. Kwa hiyo hiyo hapo 11% wanakupa kuanzia kwa miaka 2 hadi 3. Hizi ni product ambazo inabidi kwa wote ambao wanahitaji kuwekeza wajue. Kama wewe hutaki kuwekeza UTT-AMIS, kama wewe hutaki kuwekeza ya government bonds, kama wewe unaona mabenki ndio sehemu sahihi ya kuweza kuwekeza ili pesa yako iweze kukaa vizuri, basi. Lakini kumbuka hizi mara nyingi zina riba, zina ile asilimia, hapana sio riba in short, zina ile asilimia ya 10% ya withholding tax kwa sababu ni zipo katika mfumo wa fixed deposit. Kwa hiyo zina 10% ya hiyo kitu. Kwa hiyo hiyo hapo period ya for 2 to 3 years, miaka 2 mpaka 3. Kwa hiyo nahisi hapa naweza nikawa nimebalance kidogo. Kwa hiyo ukija kwenye NMB wao wana 9.5, ila nimependa caption wameitangaza vizuri. TCB wana 11%. Kulikuwa na wale yetu benki wao walikuwa wanatoa 13%, ila ndio hivyo. At the end of the day imewekwa under muflis kwa sababu I don't know kilichotokea, ila mara nyingi ile rate walikuwa wanaitoa ilikuwa so sustainable kwa mabenki. Walikuwa wanatoa nani kubwa sana. Kwa mabenki kidogo inakuwa inawashinda, maana yake pale ilikuwa kidogo ina shida. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kama tutakuwa na product zingine ambazo za mabenki zitakazotoka, nitawaonyesha na nitawaambia, lakini kikubwa ndio iko kwa leo.
Okay, kwa wale wote wanahitaji kujifunza jinsi gani ya uwekezaji, hebu niambie ni sehemu gani ambayo unahisi ina rate kubwa ya return. Achana, usiniandikie Ponzi scheme hapa. Niandikie zile sehemu ambazo unajua hizi sio Ponzi, ni halali, ambazo zinaweza kukupa, yani hizi ni zipo vizuri, sio utapeli wala nini, ambazo zinaweza kukupa asilimia nzuri ya return. Hii jamani, hizo asilimia ni kwa mwaka, sio kwa mwezi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hebu niambie ni benki gani ambayo inayo. Kama kuna NBC, utaniambia NBC kuna kipindi walikuwa na ile inaitwa sijui Twiga. Na hii ile ishapita. Kwa hiyo hizi ni hawa hapa pamoja na CRDB wanayo hiyo kitu. Kwa hiyo guys, have a nice day. Hebu niambie ni sehemu gani? Comment hapo chini sehemu yoyote ambayo unaweza. Kwa wale ambao unahitaji kujifunza, unaweza kujifunza kuhusiana na kozi zetu za uwekezaji, kutengeneza pesa online na hivyo vitu vingine. Have a nice day guys.